Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa Kalima Story hapa comment zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuja kuzungumzia issue nzima ambayo ameongea Diamond Platnumz kupitia Wasafi.
Yep.
Issue ya beef ambalo lipo kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny.
Okay.
So Diamond anasema kwamba yeye hakuwafundisha hivyo hawa vijana. Na anashangaa sana kuona kwamba sasa hivi bwana wamebadilika, wanaanza mpaka kupelekana polisi, kitu ambacho sio kizuri.
Yeah, hajawahi kuelekeza ya mambo.
Yeye hajawahi kuwafundisha hivyo kabisa kabisa kabisa.
Okay.
Sasa Kalima Story akaja akasema kwamba Harmonize njoo huku, kumbe wanaumia unavyowapeleka polisi. Kiukweli Alikiba alikuwa ni mvumilivu sana, alafu sio mtu wa visasi. Diamond sio kisasi, kwamba Diamond visasi uliofundisha wewe akina Harmonize leo wanakufanyia wewe majaribio pamoja na wasanii wako Rayvanny.
Wanakujaribisha, wanasema sasa wewe ulikuwa unafanyaga hivi, ulikuwa unanielekeza hivi kulingana na Kalima Story. Acha nianze na nyie kwanza.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Diamond, ungeposti utupu wa Alikiba alafu uone kama hajakupeleka mahakamani.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba umeongea ukweli mtupu, watu washindane kwa kazi na sio kupelekana mahakamani, huo ni ushamba na kupotezeana time. Kwa sababu kwamba nasikia Juma Haji aka Jay Maudaku yuko jela na peji yake imefutika.
Sawa sawa.
Mwingine anasema kwamba yani huyu jamaa mnafiki sana. Yani anasema kwamba yani anachochea chini kwa chini, alafu anakuja kwamba alafu anakuja kujitakasa. Hivi kwa anasema kwamba hivi kwa akili Rayvanny anaweza kufanya kitu Mondi hajui kama ni kibaya, na kama hakipendi atamkanya mara moja. Ila Wasafi hawajamlaumu kusambaza picha za utupu za Harmonize, ni kwamba ilikuwa ni njama ya WCB nzima ili kumchafua Harmonize.
Yeah. Sasa hapo ameongea kwamba eti Rayvanny
Umemwelewa huyu? Anasema kwamba yani Diamond ndo anachochea chini kwa chini, alafu akija juu, akija kwenye vyombo vya habari anajitakasa kwamba hivi Rayvanny anaweza akafanya kitu Diamond hajui.
kwa chini, chini kwa chini anakuja anajitakasa, kitu ambacho hapana, mimi naweza nikakataa kwamba Rayvanny anaweza kafanya kitu Diamond asijue, kwa sababu unajua kuna maisha binafsi yale ni maisha, ni sawa na ile unasema kwamba Harmonize kwa yule nani Mjerumani yule manager wa Harmonize alisema kwamba kuna maisha ambayo sisi tunaingia ya Harmonize ambayo ni ya muziki wake na maisha yake ya binafsi yale ambayo anafanya yeye kama yeye. Kwa hiyo Rayvanny hayo masuala ya kufanya kitu, kupost ya kufanyeje vitu vya hivyo, maisha yake akiwa nyumbani kwake, geto kwake amelala. Wakina Diamond wanahusika na Rayvanny kwa mambo ya muziki. Umeona? Kwa hiyo kuna maisha yake tena nje ya muziki ambayo anaweza kafanya vitu kama hivyo.
Asema labda ile kwamba kuna kitu kinaendelea mpaka Instagram kwake.
Okay, labda hivyo.
Unajua ile Instagram ipo kwenye mkataba.
Lakini sasa kama kimeshatokea, yani kama kaposti, umemwona kwenye page kaposti, kwa unafanyeje? Kwa mfano labda ile video ile ambayo ya kwanza ile ya mara ya kwanza ile inaonekana imevuja, aliyopostije. Si tu watu waliamka tu ameshaposti. Huwezi kumpangia kwamba posti hiki acha hiki. Umeona? Sawa, ipo ni zile account zipo chini ya Wasafi.
Huyu hapa anasema kwamba, huyu hapa akasemaje? Kama ameposti kitu kibaya na hakipendi Diamond, basi Rayvanny atakanywa mara moja. Ila Wasafi hawajamlaumu kusambaza picha za utupu za Harmonize, ni kwamba walikuwa ni njama ya WCB nzima ili kumchafua Harmonize. Huyu akasema kwamba yani wabongo bwana walivyoona Diamond kakaa kimya, wakasema oh, anafurahi ili swala, leo hii kaongea, mnasema mengine.
Tayari.
Jamani, yani wabongo, au nimekosea jamani? Hayo mwenyewe anasema au nimekosea jamani.
Kwa maana yake kwamba kipindi hajaongea walikuwa wanamshambulia kwamba Diamond umekaa kimya, huoni kinachoendelea, si nini nini.
Walikuwa mshambulia.
Lakini msio tena kaongea tena, kuna vitu tena vimeongezeka vingine. Ndio hivyo, sisi walimwengu ndio tuko hivyo.
Ya walimwengu bwana.
Ya, ndio lazima ukubaliane na changamoto za walimwengu kwamba naweza nikaongea hivi watu wakatafasiri hivi. Ya, lazima ndio hivyo, kubali tu, kubali yote.
Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyo yuko nyuma ya Rayvanny kwa kila kitu, ni mnafiki tu. Kwa sababu kwamba kwendra chawa wewe asiye na faida. Kwa sababu kwamba anasema kwamba wenye akili wameelewa ila wapumbavu hawajaelewa. Kwa sababu kwamba kuongea vizuri kweli Mondi. Kwa sababu kwamba sasa kama mtu mnamkosea asiwapeleke polisi kwa nini? Kwa hiyo walitaka awachekee tu, au sio?
Wanataka yaishe hewani hewani, wayaongee kifamilia.
Nilikuwa nataka kuongelea kifamilia bwana, sio kupeleka na polisi.
Sio polisi.
Kwa sababu kwamba angeanza kusema neno kwamba haikuwa vizuri mpaka kuanza kuposti picha za utupu wa mtu, yeye akaona neno polisi tu ndo aanze nalo.
Alafu unajua nini? Unajua
Eti Diamond alikuwa anatakiwa aanze, haikuwa vizuri kuposti picha za utupu.
kwamba haikuwa vizuri kuposti picha. Unajua hii interview kama vile haijakamilika.
Interview haijakamilika.
Haijakamilika maanake nika kipande fulani vile uone sasa uende huko mwanzoni kaongea mambo mengi mpaka kufika kwenye neno la polisi.
Kwenye interview nzima ndo kaongea kila kitu.
Kila kitu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba makofi kwako please, maana yeye ameona neno polisi tu. Watu wakia nani watu ni wajinga. Eti kwamba yani Diamond yeye baada ya kuanza kusema RAYVANNY kuposti picha za utupu za mwenzake bwana sio vizuri. Mimi sikuwafundishi hivyo. Yeye anasema yeye ameanza na neno polisi.
Kwa maana yake
Ambako kapelekwa msanii wake.
ndo neno lilolianzia.
Yaani yeye ameona tu alikopelekwa msanii wake basi.
Unakuta kwenye interview nzima hata kalaumu sana, hata kamfokea hata RAYVANNY.
Huyu mwingine anasema kwamba huyo Diamond ni pimbi sana. Anajisahaulisha kaona kwamba anajisahaulisha kaona ya polisi tu, si angesema washindane kimziki na sio kudhalilishana kwa picha za utupu mitandaoni. Anasema waliponunua video walijua watamshusha Harmonize, sasa hivi wanajifanya wajui, ukute yeye ndo alitoa ushauri, alafu anajifanya nyenye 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 kwenda huko, uongo mtupu.
Watu wanamkataa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bora angesema hivyo hata polisi yule kwamba hata polisi yule alisema hivyo, watu wafanye kazi, kushindana kwa kubadilishana, kwamba kushindana kwa kudhalilishana huo sio mziki. Kumshusha fulani kwa utupu wake mitandaoni ni kosa kiserikali. Anasema kwamba ni kosa kisheria na serikali inaendelea kwa uchunguzi, ikiona hivyo yeye yupo kwamba ukiona hivyo yeye yupo behind. Anasema kwamba ipo siku moja watu watajua ukweli.
Kwa serikali inafanya uchunguzi kwa sababu waliahidi hivyo kwamba wapo kwenye uchunguzi kubai.
Lakini Diamond anadai ndio yupo nyuma hili swala. Yeye ndo ameshikilia usukani kule. Anasema hata zile video za utupu walizinunua. Umeona hapo inasemaje?
Jamani, nimeona kwamba
Kwamba walijua watamshusha. Okay, huyu hapa anasema kwamba wapi
waliponunua video picha za utupu waliponunua waliponanili
kwamba waliponunua video walijua watamshusha Harmonize. Sasa hivi wanajifanya juu.
hawajui kinachoendelea. Wananchi ni hatari.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.